Naitwa Vanessa Maisio Mwakalobo. Nilivyorudi shuleni nikamkuta mama mkubwa nyumbani, akaniita, akaniingiza katika chumba cha ambacho tulikuwa tunalala mimi na mama, akanifungia na kuondoka. Sikukuwa nakula chakula chochote.
Huyo mama aliyekuwa anaishi na mtoto ni dadangu mimi, anaitwa Enelesi Mwakalobo. Siku ya Jumamosi usiku wa saa 4 kwanza nilipigiwa na mtu ambaye sio ndugu yangu kabisa, ni rafiki yangu. Akaniambia mtoto amepotea toka saa 1 asubuhi ya Jumamosi. Sasa mbona mmenipa taarifa usiku? Akasema haijalishi tumekupa taarifa saa ngapi, tunachotaka ni ushirikiano wa kutafuta mtoto. Nikamwambia mimi niko mbali na kufika Tunduma saa 4 hii sitaweza, ni usiku. Akasema utajua mwenyewe, ila tunachoomba ni ushirikiano. Basi mimi kulivyokucha asubuhi ya Jumapili nikapanda gari kuja huku Tunduma. Kabla sijafika Tunduma, alinitumia message ambaye ni mtoto wake na dadangu. Akaniambia usifike hapa nyumbani, mimi naondoka na mama yangu, nampeleka hospitali, anaumwa sana. Kwa hiyo wewe swala la mtoto mtafute mwalimu mkuu, mtajua namna ya kufanya. Mimi nilichomuuliza nikamuuliza mtoto alivaa nguo gani hiyo asubuhi anavyoondoka. Akasema mimi swala la nguo silijui na nyumbani nimeshaondoka na nilichokwambia ni hicho. Ikabidi nishuke Sogea, mwanafunzi mmoja naye akatafuta mwanafunzi mwenzie, wakawa wawili. Nikawatuma waende pale nyumbani wawe kama wanampitia Vanessa kuja naye shule, make ni marafiki zake. Mimi nikawa nimesimama mbali kabisa na nyumba yake, make aliniambia nisifike pale. Nikawatuma wale watoto, wewe kama wanampitia mwenzie kuja shule. Walivyofika pale waligonga geti, mfanyakazi aliwafungulia geti. Alivyowafungulia geti wakauliza Vanessa yuko wapi? Yule mwanafunzi, yule mfanyakazi akawaambia yuko chumbani huko. Wale wanafunzi moja kwa moja walifungua ule mlango ambako alikuwa amefungiwa huyu mtoto. Walivyofungua walimkuta huyu mtoto ndani, wakamtoa nje. Walivyomtoa nje wakaniletea mimi sasa kule ambako niko barabara.
Komali Mwasenga ndio balozi wa mtaa huu.
Ongeza sauti kidogo.
Jumatatu asubuhi anapowahi kwenda polisi, alinipigia yeye mwenyewe akasema mtoto wanadai amefika nyumbani ameruka fence. Mimi nikamwambia mtoto atarukeje fence wakati mtoto ni mdogo, na pale kwako mama kuna umeme umesuka. Amewezeje mtoto kuruka fence na kuingia ndani? Akasema asubuhi mimi nilizima nini umeme. Nikasema hasa kama ulizima umeme ulijuaje kama mtoto atakuja mpaka ukazima nini umeme? Akasema hapana, mimi niliona umeme unawarusha kwenye karo, ndo maana mimi ikifika saa 12 nazima. Basi mimi sikumhoji sana. Baada ya hapo nikasema kama ni hivyo basi wewe fika polisi, toa taarifa, lakini kama mtoto ameruka fence yuko huku nakuja ili tuje tuangalie amefikaje na amerukaje tujue. Akawa anaendelea na mambo yake, akawa akasema nimeenda polisi. Baada ya hapo dakika si nyingi napigiwa tena simu na yeye mwenyewe ananiambia mtoto balozi unahitajika shuleni, mtoto amepatikana na mama yake shuleni. Kwa kweli hapo mimi katika mazingira hayo nikaanza kuona maelezo yanaanza kugongana. Mara ameruka mtoto fence, mara mtoto amepatikana na mama yake shuleni. Basi mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, ikabidi niache shughuli zangu nikakimbia kwenda wapi? Shuleni. Kwa kweli nilipofika pale shuleni nikamkuta mtoto na mama yake alikaa pale na walimu. Nikasema jamani, kabla ya yote mimi naomba nihoji tu mtoto alikuwa mazingira gani, amepatikana mazingira gani, kama kuridhisha. Nilipomuuliza yule mtoto akaniambia mimi nilikuwa nimefungiwa ndani kuanzia Jumamosi mpaka leo hii, walionitoa ndani ni watoto wawili. Mtoto alidai mimi sijawahi pewa chakula toka Jumamosi mpaka leo Jumatatu. Kwa baada ya hapo mimi alikuja kaka yao mkubwa. Alivyokuja si ni wanafamilia, ni dada na mdogo na kaka yao mwanaume kaja. Nikasema kama amefika kaka, nikamwambia kwa kuwa wewe ndiye mwanafamilia na ndiye mwanaume, Naomba hili jambo kwa picha unaoiona umeiona. Mazingira ya mtoto yanayoeleza mazingira yaliyopatikana ndo hayo. Lakini taarifa kama mtoto alifungiwa ndani, kwa nini aje atoe taarifa tena kwamba mtoto amepotea huku mtoto yuko ndani, kama ni maelezo anayotoa haya mtoto? Haya maelezo kwangu mimi kama kiongozi naona yana utatanishi. Kwa utatanishi huo naomba ninyi familia, hebu hii jambo mtaona namna ya kulibeba na namna ya mahali pa kulipeleka.